Rais William Ruto ametangaza kuwa serikali itafanya malipo ya kwanza ya dola milioni 300 ya deni la eurobond mwezi ujao ili kupunguza deni hilo la dola bilioni 2 ambayo ni ya juu zaidi, akionekana kuashiria kuwa suala la uchumi wa taifa bado halijatatuliwa. Rais amesema imebidi serikali kufanya maamuzi magumu ili kuokoa uchumi uliokuwa umezorota. Katika hotuba yake ya kwanza kwa taifa katika bunge, rais amesema kuwa serikali inanuia kujenga vituo vya kidijitali ili kutoa nafasi zaidi kwa vijana kwa kazi.
We've had to take hard decisions and make painful choices because we owe it to the people of Kenya to do the right thing and to confront facts as they are without flinching or equivocating. We have worked hard at home and abroad to mobilize a broad coalition of bilateral development partners. Many of them, I see them in this house, multilateral development banks and other agencies, which have rallied to pull our country back from the brink of debt distress and set us today firmly on the path towards sustainable economic growth. Our efforts to stabilize the situation have yielded such progress that next month, in December, we will be able to settle the first Kenya shillings $300 million or 500 billion Kenya shillings installment of the US dollars 2 billion Eurobond debt that falls due next year. I can now confirm with confidence that we will and we shall pay the debt that has become a source of much concern to citizens, markets, and our partners.